Hello guys, welcome back to my channel. We? Hey guys, rafiki yangu amenipigia simu leo hii asubuhi. Ananiambia jirani yake ameshutiwa. Guys, mmesikia hii ama ni mimi ndio nimesikia peke yangu? Unajua hata sijaelewa kabisa, hata sijakuwa na akanitumia mpaka picha yake, imagine guys. Ati ameshutiwa. Ameshutiwa na boss wake guys. We? Eh? Hii mauaji ya Saudi Arabia imekuwa too much guys. Imekuwa too much bwana. Juzi tu Moraa, Millicent Moraa hata bado amezikwa juzi tu. Mwingine ndio ameshutiwa. Guys. What? Hey. Hii ni serious guys. Imagine my friend amenipigia simu ameniambia ni jirani yake. Alikuwa anaosha, alikuwa ameamka, anaosha, amemaliza kuosha ndani, sasa anaosha nje, anaosha compound. Akasikia gunshot. Akashindwa na akasikia sauti. Ati akisema ati usiniue, niko na watoto wadogo wako nyumbani, usiniue haki, usiniue watoto wangu wabaki mayatima guys. Hai, hiyo kitu imefanya nikasikia vibaya guys. Hii ni serious bwana. Hii ni serious. Ni nini inafanyika? Ni nini inafanyika kabisa? Ndio Mwarabu achukue gunshot, akushoot. Nini inafanyika guys? Si kuna inamaanisha kuna kitu behind hiyo mauaji. Juu hakuna mtu ataamka tu achukue gun akushoot tu bure hivi akushoot tu. Ai, hiyo kitu inauma, inauma mi hata nashindwa tuongee aje tuweze kuavoid hizi vitu kabisa. Yaani mi mwaka iishe tu hivi sijasikia mtu ameshutiwa ama mtu ameuliwa Saudi Arabia. Aki naweza furahia. Yaani naweza furahia. Yaani hiyo ndio maombi yangu kabisa. Nisisikie kabisa kuna mtu amekufa Saudi Arabia. Situjaribu guys to avoid tu kabisa juu hakuna Mwarabu ataamuka tu achukue tu gun akushoot na hakuna kitu umefanya guys. Lazima kukue kuna kitu imefanyika na hiyo kitu lazima ikuwe ni kitu serious. Yaani akuue tu hivi akutoe uhai wako. Hiyo ni serious guys. Kuna lazima kukue kuna shida na hiyo shida lazima ikuwe mmekuwa mkisumbuana hapo, kuna kitu yenye hata kama ni kukosana, hata kama umekosana na Mwarabu wako, endanga chini, ukae chini, ufikirie ni nini inafanya tunakosania, ni nini naweza fanya nirekebishe ndio tusikosane, ndio isikuje kukua vitu zingine. Sijui. Yaani hiyo kitu inauma, inauma kabisa. Hata mwingine tu ametoka kuzikwa juzi. Kuna mwingine anasafirishwa leo hii analetwa Kenya. Alikufa 7 months ago. Na ndio anafikishwa analetwa Kenya kuja kuzikwa. Tena saa hii mwingine ameuliwa. Huenda hata hiyo mwili yake hata isionekane. Isipokuwa jirani mwenye Mkenya mwenzake amesikia hiyo gunshot na akasikia sauti ya Mkenya akisema ati usiniue, ati nitaacha watoto wangu watakuwa mayatima, niko na watoto nimeacha Kenya, aki usiniue, aki tafadhali usiniue, na akashutiwa. Isipokuwa jirani mwenye amesikia akasema, tungejua aje kweli, tungejua kabisa, tungejua aje. We? Hii mauaji imekuwa too much. Waarabu sijui wamekuwa wanyama. Si kama mtu hata kama ni kukosa amefanya nini kabisa. Najua kila mtu anakuanga na malezi yake. Kuna watu wako na malezi yao yenye hata haiwezi ikabadilika. Hata venye tunaongea hapa ni kelele tu tunapiga. Mtu hata umwambie nini, hiyo ni maumbile yake, hata hawezi akabadilika. Na si hata Waarabu wenyewe wao wako na watoto wao, wanakuanga tu vichwa ngumu, wanafanyanga vile wanataka. Mbona hata wasitu understand sisi wa Afrika? Mbona wanatuchukulia sisi ni kama sio binadamu au wao ndio binadamu? Unapatanga mtoto Mwarabu ako na kichwa ngumu, yaani hata akiambiwa kitu asikii, anafanya vile anataka. Hata wengine wanafuta bangi, wazazi wao hawawezi wakawaambia kitu. Na si mbona wanaonanga makosa yetu? Kwani sisi ndio tunafanyanga nini? Si hata sisi ni binadamu kama wao. Si tukifanya makosa hata watusamee kabisa. Kama nimefanya makosa, yani kama nimefanya kitu kabisa, ameona imemuudhi kabisa, asi anipeleke hata deportation. Si anipeleke hata niende, aende akanitupe hata airport, niende nyumbani kwetu. Badala aniue tu kabisa, aki aniue tu. Nilikuja tu kufanya kazi huko Saudi Arabia kwa sababu ya shida zangu, shida za watoto wangu, alafu ananipiga risasi ama ananiwekea sumu ama ananikatakata. Guys, ni nini inafanyikanga? Ni makosa gani shwari tunakuanga Wakenya tumefanya ndio mtu akuue hivyo? Na unajua ukiuliwa, hao watu wakikuua, hakunanga sheria inafuatwa hapo. Hata kesi iende, ushaisikia kesi imeenda kotini ya Mwarabu mwenye ameua Mkenya? Ushaisikia? Mwarabu mwenye ameua Mkenya ati ni maid ameuliwa huko Uarabuni.
Mshaisikia kesi iko kotini inafuatwa? Kuna mahali kushaisikia kesi inafuatwa? Hakunanga kesi iko hapo. Hapo sijui wakati hii walipitisha hii sheria ati tuende tukafanyange kazi huko kwao, sikuelewa hii kitu ilienda aje. Juu hakunanga mahali kuna kuanga na kesi ati Mkenya aliuliwa. Hakunanga. Wanauliwangwa, wanakatakatwe, afanyike nini, hata agongwe na gari, hata ifanyike nini. Hakunanga kesi inabakingi ati iko kotini, ati inafuatiliwa, ati kesi ilienda hivi, ati sijui nini nini. Hakunanga siku. So guys, let us be very careful. Juu sasa hii ikikufanyikia ni wewe tu inakuumiza na inaumiza watoto wako. Hakuna mtu mwingine anabaki na shida, ni wewe. Wewe ndio unaumia, watoto wako wanabaki kuwa mayatima guys. Sisi tujaribu tu avoid hizi vitu guys. We, hiyo nayo. Tujaribu tu haki, tujaribu tu tuangalie. Mi once niliendanga huko nikamaliza contract yangu ya 2 years. Yaani nikijipatanga niko Kenya, nchi yetu yake nafurahianga sana juu. Hiyo ni ile nilikuwa naomba aki, nilikuwa hata nikipata, nikienda kulala usiku tu mmoja hivi nimekosana na Mwarabu wangu, nilikuwa nasikianga vibaya sana. Yaani nilikuanga hata naomba Mungu aki anipe roho ya kukaa na hao watu. Hata nikikosewa, not unless ikuwe ile worse kabisa, na kwangu haijawahi kuwa ati nimekosewa ile kitu mbaya kabisa ati naona hii kabisa, hapana. Ni vitu tu yenye tunaweza rekebisha. Naweza angalia nione hii kitu amefanya ni tabia zake na hawezi akarekebisha. So najua venye nitakaa na yeye, nita avoid, yani nitafanya vile niwezavyo ku avoid ku collide na yeye juu sitaki hiyo ati tukasirikiane ama aende akalale akiwa na hiyo makasiriko, aanze kunifikiria vibaya. Juu mimi kila wakati mimi nilikuwa naonanga Mwarabu wangu akikasirika, mimi nilikuwa naonanga anaenda kufikiria kuniwekea sumu kwa chakula. Juu unaitiwangwa tu chakula saa yote. Unaweza ona mtu amekuchekea ama atumane aode vitu nini akuwa amekuhesabu, mpaka uangalie vitu zenye umeodewa na ni pesa mingi, ushindwe huyu naye amefikiria nini. Na sisi wa Kenya, Mwarabu wako anakuodea chakula. Inaitwa nini hizi vitu zinaodwa kwa nini hizi makuku zenye zimepakapakwa vitu. Anakuodea tu vizuri na chips, anakuletea. Ni vizuri sana na unajua mko in good terms. Na wewe unakula, yani unaona ufikiri huyu mtu mmekosana, kuna venye huwa hampelekani vizuri, kuna venye huwa hamuelewani, anakukwaza tu kwa kitu yenye hakuna, na kugombanisha, ama kuna venye huwa mnakwazana na anakuodea chakula kama hiyo anakuletea. Na unakula. Sometimes siwezi lasema ati huwezi ukakula. Juu hata mimi nilikuwa naletewa wangu ninakula, tunaambia Mungu sasa nitafanya nini? Na inakunukia vizuri, ni tamu. So juu nilikuwa najua lazima nikule hizo vitu nikiletewa, nilikuwa na make sure niko vizuri sana, niko in good terms na wao kabisa. Kama ni kuna mahali nimekosa lazima nirekebishe. Yaani nilikuwa natakanga nikuwe tu 100%. Hata kama ananichukia, anichukie tu kwa maumbile yangu. Anichukie tu kwa sura yangu, lakini asinichukie ati kwa sababu nafanyanga kitu makusudi ama ni madharau ama na hii kitu nafanyanga vibaya. Mahali naona nafanya vibaya lazima nirekebishe. Yaani nikaange tu nikijua, nikilala nikiamka mimi sina makosa na mtu. Akinipea kitu, akitaka aniue, yani anipange tu aniue tu mimi nikiwa innocent. Sijamkosea, sijakosea mtu yote kwa hiyo mboma. Ndio nawaambia mkue, yani uishi tu hapo ukijua uko 100% sure ile kitu nafanya iko sawa. Usikae ni kama yani ni kama uko na kiburi, ukiambiwa kitu ni kama ni kama unaona ni kama wewe ni uko kiwango ingine. Jiweke kiwango ya chini. Wacha wao wakue juu yako, wacha wao wakuambie kila kitu. Juu ni muda tu. Kwani contract ya 2 years, 2 years unafikiria ni muda mrefu? Ukifanya kazi yako ukimaliza, enda kaa kwa room yako, chukua simu, anza ku scroll, kufanya vitu zako guys. Mi sitaki kusikia mtu mwenye amekufia Saudi Arabia. Mi naona mbaya na si yuko hapa kutangaza ati mtu amekufia Saudi Arabia. Nimetumiwa picha ya huyo madam, sijui ni huyo ameniambia hata walikuwa wamekutana hapo kwa Zibara wakati mwingine akitupa takataka. Yaani ni watu wanajuana tu. Yaani nimeshangaa sana masi. Yeah, hii ni serious guys. Yeah, let us avoid vitu kama hizo. Kabisa tu avoid vitu kama hizo juu asileti shangwe kana. Kusikia mtu ameshutiwa bwana, kusikia mtu amewekewa sumu, kusikia mtu amekatakatwa. Mauaji ingine yenye si normal, mauaji ingine yenye hata yani sijui mimi, hata mimi mwenyewe hata ukinikosea nini mimi sijui kama naweza fikia hapo. Kwani sisi tuliumbwa? Kwani tunakuanga tofauti aje juu? Maumbile ingine si normal. Yaani uwe tu binadamu mwenzako hivyo kabisa. Na ni mwanamke unaua, hata si mwanaume ati mwanamke ndio unakatakata hivyo guys.
Wananyonganga ndio wanakata kata hivyo ama wanafanyanga nini ndio wanakatakata mtu hivyo guys. Huyo sasa ana shoot. Ameshutiwa ni gun shoot. Huyo akifikishwa Kenya itakuwa ni gun shoot. Atakuwa amekatakatwa, amefanya nini na alishutiwa. Waliua ndio wanakatakata, wanafanyia vitu mingi, ama hata wanambonda mbonda ndio waseme amembondwa na gari. Hakuna kesi hapo. Hakuna siku Mwarabu utawahi sikia kuna kesi ati aliua Mwafrika. We guys, let us be very careful. Jue hii ni serious. Bye guys.